Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi na mimi niweze kuchangia mpango huu. Nataka tu niseme kwamba tumepata somo zuri kutoka kwa profesa, lakini amezidi kutufundisha kwamba kuna maeneo ambayo sisi kama taifa ni lazima tuongeze umakini na tuyafanyie kazi kwa uharaka ili tuweze kwenda kufanana na wenzetu. Na nikianzia pale alipoishia, alipokuwa anazungumzia uwezo wa NDC kuweza kuendesha mradi mkubwa kama ule wa kule Liganga na Mchuchuma, ni kweli wasiwasi huo sio yeye tu anao, lakini naamini wabunge wengi haswa wanaotoka maeneo hayo wanajiridhisha hivyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo mchango wangu ulikuwa ujikite sana kwenye swala zima la sera. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata kusema kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne. Tunahitaji ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Hapa kwenye siasa safi ndipo ambapo tunapata zile sera kwa maana ya policy. Katika taifa letu katika kipindi hiki cha miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano, serikali iliyopita, tumefanya mabadiliko mengi sana ya sheria mbalimbali na nyingine pia kuziboresha kupitia miscellaneous amendment. Lakini hatukugusa kwenye sera. Na ili tuwe na sheria tunaanza kwenye sera. Mawaziri wote hapa wa sekta, hakuna hata mmoja ambaye sera yake ni ya wakati tuliokuwa nao. Sera nyingi serikalini zimepitwa na wakati. Sera nyingi zimekuwa kuukuu. Kwa hiyo kiasi kwamba hata mipango mizuri tunayoipanga kwa sera zilizopo bado itakuwa ni vigumu kutekelezeka. Nitakupa mfano tu kwenye eneo hilo la viwanda na biashara, sera ya maendeleo endelevu ya viwanda, Sustainable Industrial Development Policy 1996 hadi 2000. Leo tuko mwaka 2021, miaka 21 hakuna sera wala hakuna mabadiliko yote yanayofanyika huko ama wamelikalia. Ukija kwenye sera ya maendeleo ya viwanda vidogo na biashara ndogo, Small and Medium Enterprises Development Policy 2003, hii wizara imeikalia tangu 2011 wameanza mchakato mpaka tunavyozungumza mchakato bado unaendelea. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Lakini ukienda kwenye sera ya taifa ya biashara, National Trade Policy NTP 2003, na yenyewe ni hivyo hivyo, mchakato unaendelea. Sasa kwa bahati mbaya sana, sheria iliyoanzisha viwanda ni ya mwaka 1967, tukiwa katika ujamaa mkongwe kabisa. Sasa hivi tuko katika angalau utandawazi kwamba hata sekta za viwanda inashikiliwa zaidi na sekta binafsi, sio viwanda vile vya umma, ambapo wakati huo mashirika kama Tildo, kama Sido na kadhalika ndio yalikuwa yanaweza kuback up. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ndio maana hata eneo la viwanda na biashara kipindi hiki hatufanyi vizuri, kwa sababu sera bado imepitwa na wakati, lakini sheria yenyewe iliyoanzisha sheria ya viwanda pia imepitwa na wakati sana, ya 1967. Sasa ningependa sana, na eneo hili nadhani ni ofisi ya waziri mkuu ndio wanaosimamia sera, hebu tuwape hawa mawaziri wa sekta muda kabisa wa kuhakikisha kwamba sera hizi zinaenda kufanyiwa kazi. Na nimefurahi sana juzi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipotoa angalau muda wa miezi mitatu kwa waziri wa uwekezaji kwenda kutengeneza wizara. Ile ni jambo zuri kwamba ni lazima tuwape muda, tusiishie tu kwamba waziri amepewa nani anaondoka bila kumpa muda, kwamba tunataka kipindi fulani tuwe tumeona sera ambayo imekamilika ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya ajira ni ya mwaka 2008. Hivi tunavyozungumza tunataka ajira milioni 8 ziko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sera ni ya mwaka 2008. Inawezekana kabisa kuna mpishano mkubwa kati ya sera na mipango yetu. Kwa hiyo ni lazima tuone kwamba mipango tunayoiweka na sera tuliyokuwa nayo ni kwa kiasi gani vinashabihiana ili kuweza kuzalisha zile ajira 2008. Sera ya vijana ni ya mwaka 1900 na sera ya michezo ni ya mwaka 1995. Michezo, sanaa ambayo sasa hivi tunaona kwamba eneo hili linachangia pato nadhani ni la pili baada ya utalii, lakini sera yake ni ya mwaka 1995. Ndio maana tunaona hata wasanii au kwenye michezo wanajiendesha wenyewe wenyewe. Hakuna mpango ambao taifa kama taifa tunaweza tukaona kama katika eneo la michezo tunakwenda kwa mwelekeo upi. Kwa hiyo ni lazima Mheshimiwa Bashungwa fanyia kazi eneo hili, na ndio maana hata klabu ya Simba inapata tabu katika kuingia uwekezaji, kwa sababu michezo bado inaonekana iko katika ridhaa, wakati sasa hivi michezo ni sehemu ya uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya mambo ya nje, diplomasia ya uchumi haijaandikwa popote. Tunazungumza tu, tuko katika diplomasia ya uchumi, diplomasia ya uchumi, lakini hakuna mahali popote kwamba kuna sera inaelekeza hivi, tutakuwa na waambata wa kibiashara katika balozi zetu, tutakuwa na hiki. Hakuna. Tunaizungumza mdomoni, lakini kwenye makabrasha hakuna. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana na lenyewe tulitizame, ili haswa katika eneo hili la kilimo ambapo tunatamani kuona kwamba mazao ya wakulima wetu yanavuka mipaka na kwenda kushindana na maeneo mengine, basi ni lazima sera hizi zisimamiwe na tuwape muda tuhakikishe kwamba tunakuwa na sera madhubuti zinazoweza kusimamia mpango wetu wa maendeleo. Ukienda kwenye elimu huku nako kuna double standard. Kuna wakati waziri anatumia sera ya mwaka 1965, kuna wakati anatumia 2004. Inategemea tu umembana katika engo gani. Kwa hiyo anatafuta upenyo kwa kupitia sera. Kwa hiyo ni lazima tuwe specific kwamba kwa elimu yetu tunatumia sera ya mwaka gani. Hii 2004 ndio ambayo ilituelekeza kwamba darasa la saba elimu ya msingi ishie darasa la sita, lakini kukawa hata mtaala wa elimu ukaelekeza hivyo. Ndio maana miaka miwili mitatu huko nyuma hakukuwa na vitabu vya darasa la saba. Lakini baada ya kuanza kuhoji hili jambo, nadhani wamenyefua katika maeneo fulani fulani wametengeneza mtaala wa darasa la saba, lakini kimsingi ilikuwa kwamba elimu ya msingi iishie darasa la saba katika kuboresha swala zima la elimu. Kwa hiyo niombe sana kwamba eneo hili serikali tunaomba kwamba tuboreshe sera zetu katika sekta zote ili ziweze kuendana na mipango hii mizuri ambayo tunaiweka ili ziweze kusaidia taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.